Ni wa thamani, umekifanya chombo hiki kiwe cha thamani sana. Kama hauja subscribe, subscribe, weka on notification upate news kutoka kwenye vyanzo vya uhakika. Waziri Mkuu wa taifa la Israeli Benjamin Netanyahu anapitia wakati ambao ni mgumu sana, tena katika kipindi ambacho ni cha mwanzo kabisa wa utawala wake. Tangu ameingia aliwiwa sana kufanya marekebisho ya sheria tofauti tofauti za taifa lake ili kuhakikisha kwamba serikali inakuwa na nguvu kubwa sana kuliko wananchi. Jambo hili limemletea sekeseke kubwa sana la maandamano, na mnamo siku ya leo ya tarehe 12 ya mwezi wa tatu mwaka 2023 ni raundi ya tatu sasa wa Israeli 300,000 mtaani wakitaka Netanyahu akubali kufuata masharti yale ambayo yalikuwepo tangu awali. Mambo yamezidi kuwa magumu na watu hawataki kutawaliwa kwa njia ambayo serikali inataka, isipokuwa wao kama jinsi ambavyo wanataka. Chanzo cha news ambayo nimekuletea mimi leo ni chombo cha habari cha Mira Nao. Naitwa Mr. Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine, kwa heri.